Mimi kero yangu moja, wajawazito wa sasa hivi tukienda kwenda kupimwa tunaambiwa twende na hela, bila 17,000 haupimwi. Wajawazito tukienda kuzaa tunaombwa hela Sangabuye, tunaombwa hela, bila hela hauzalishwi. Kero yangu mimi ni hiyo. Hela ya kuzalishwa zinakuja mbalimbali, mara unaambiwa 50,000, mara unaambiwa 30,000, operation unaambiwa 30,000 hadi 50,000.
Umesikia? Kwa hiyo ukienda kupima mara moja 17,000.
17,000, bila 17,000 haupimwi.
Bila 17 upime.
Haupimwi.
Huduma pale kituo cha afya Sangabuye kwa mama mjamzito ni huduma ni bure.
Wewe umemsikia yule atakuwa mwenda wazimu kuja kusema mnamtoza 17,000 kuangalia mimba yake.
Huduma ni bure kwa maana ya kwamba kinachotokea, kuna mazingira fulani yanatokea ambayo mama anapokuja kuanza kliniki anaweza akafika, lakini isijulikane kama ni mjamzito mpaka apimwe. Na mwingine anakuja akiwa na changamoto labda ya kuugua, kwa ule ugonjwa aliokuwepo nao anakuja anasema pia ni mjamzito. Kwa pale pale anapofungua faili akaambiwa unatakiwa ulipie kiasi fulani kwa ajili ya vipimo, kinachotokea ni kwamba anaona kwamba ametozwa.
Diwani ana maelezo ya ziada. Diwani, ehe, tuambie na wewe unajua nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anachokizungumza mganga, mimi niliomba tu azungumze uhalisia. Mimi nimeingia madarakani toka mwezi wa 12, tumefanya vikao katika kituo hicho mara mbili. DMO tumewahi kushirikiana naye katika kituo hicho cha afya Sangabuye. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyosema, unapokwenda kusaidia jamii inayoonewa, badala yake wao wanabadilisha maneno, Mheshimiwa diwani ni mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Mimi niombe akili kwamba hili jambo lipo, aona analimalizaje. Nadhani kwenye maneno ya wananchi hawa umesikia, nimekwenda pale tumefanya vikao na huyu mkuu mara mbili, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unashangaa unavyoondoka yeye anabadilisha na watumishi wako unakuwa mwanasiasa. Hiki kitu kipo, yeye aeleze tu vizuri,
Yeye atutajie anayewatoza watu fedha ni nani?
yeye ataje kwa sababu ni watu wake.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wajawazito hawatozwi.
Haya bana, huyu mtafutieni kituo, huyu muhamisheni hapa na atajihamisha kwa gharama yake mwenyewe. Aremo, huyu mtafutie pa kwenda, hana uwezo wa kusimamia kituo. Tafuta mtu ambaye atasimamia maagizo ya viongozi na sera na miongozo ya serikali.